Public finances.
Huzuni na sintofahamu imekumba familia moja huko Kehancha, kaunti ya Migori, kufuatia kifo cha ghafla na cha kutatanisha cha binti yao, mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Nyabohanse. Kulingana na babake msichana huyo, familia iliarifiwa wakati mwili wa msichana huyo ulikuwa tayari umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti bila mawasiliano yoyote ya awali kutoka shuleni kuhusu ugonjwa au sababu ya kifo chake. Tukio hilo limeibua hasira za wananchi huku shule hiyo ikishutumiwa kwa kutowajibika. Wizara ya Elimu imetakiwa kuchukua hatua za haraka. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Migori, Jacob Onyego, alithibitisha kisa hicho, lakini akakana kuwa na ufahamu wowote kwamba mwanafunzi huyo alihamishwa hadi chumba cha maiti bila wazazi kufahamishwa.
Mimi kufika Migori napata mtoto ako mochari, na vile aliingia mochari nikauliza, sikupata full information vile hiyo mtoto aliingia katika hiyo mochari, na hata kuuliza mtoto wangu aligonjekaje, sikupewa ripoti yoyote. Nilistuka na nikauliza ni nani aliyeajiri huyu mtoto mpaka akawa admitted, akaandika majina na akawekwa kwa kitanda. Sikujibiwa.
Pata na mshtuko baada ya kuambiwa kwamba mtoto mwenye wa jirani yetu amekufa, amekufia shuleni. So sasa tulistuka sana, mpaka saa hii hakuna mwenye anajua kwamba huyo mtoto alikufaje. Na ajabu ni kwamba kulingana na vile watoto wenye wanasoma hiyo shuleni, hata wengine wamekuja majirani hapa wanasema mtoto alianguka saa 5. Na vile alianguka hatujajua ni nani alimwangusha ama alianguka kwa njia gani, ni nini ilimwangusha.
Poleni kwa msiba uliowafika. Mfanyabiashara Philip Nahashon Aroko yuko huru baada ya kuachiliwa.